Maelfu ya wasafiri wanaotumia kivuko cha Likoni Feri kila siku wamelazimika kuvuka kwenye daraja hili la kuning'inia la Liwatoni kuanzia Jumatano hii, huku feri katika kivuko cha Likoni zikisalia kusafirisha magari. Hii ni kati ya hatua mpya zilizoundwa na kamati ya dharura ya kupambana na COVID-19 ili kupunguza viwango vya maambukizi ya korona mjini Mombasa. Hali haikuwa tofauti hapa ukilinganisha na hapo nyuma katika kivuko cha Likoni Feri. Kulishuhudiwa msongamano na umati mkubwa wa watu majira ya asubuhi wakiwa kwenye harakati za kukimbilia shughuli zao za kila siku.
Hii bridge kuna watu pia, sisi kama watu wa Likoni haitusaidii kabisa, kwa sababu mimi nafanya kazi Kizingo, natoka Shell Beach, so unapata inakutake time muda mrefu sana kabla ufike kwenye bridge yenyewe mwanzo, imekutake time. Sisi tumezoea feri bana, feri tunafika pale feri hata kama ni 5 to 10 minutes tunavuka.
Baadhi yao wamelazimika kutembea mwendo mrefu kulifikia daraja hili lenye urefu wa mita 800 na upana wa mita 6 linalounganisha kisiwa cha Mombasa na pwani kusini. Ni hatua iliyowachukiza wakazi wengi waliokuwa na hasira, wakilalamika juu ya hatua hii na kusema imevuruga usimamizi wa mipango na shughuli zao.
Hii bridge imekuwa ndogo sana. Mimi naomba serikali kama inawezekana watuachilie feri, waseme watu fulani wapitie feri, wengine watumie bridge, kwa sababu saizi hakuna kitu chochote tunazuia. Hawa watu ni wengi sana. Ukiangalia tukisema kuhusu na corona, hawa watu saizi hata kama ni ugonjwa iko kweli, watu wanapata sana, watu wanafinyana, watu wanafinyana kuanzia huko juu mpaka huku mbele.
Tunaomba serikali waangalie swala hili, kama wameamua tuvuke na hii bridge, watuwekee stage ambayo itakuwa inatufikisha karibu na hii bridge. Lakini polisi, manispaa wote wanazuia pikipiki zote huko, wanazuia tuktuku zote, wanazuia kule kona polisi. Can you imagine wewe umekuja umelipa vizuri pikipiki, umelipa tuktuku na unazuiliwa tena utembee na miguu. Na ukifika hapa bridge utembee na miguu. Na ukifika upande huu wa town hakuna usafiri.
Aidha, katika hatua hii pia magari yote ya umma yalielekezwa kwenye daraja hili kubeba abiria, hali iliyosababisha foleni ndefu ya magari barabarani. Hali hii itaendelea hivi kila siku majira ya asubuhi na jioni kwa saa maalum, wakati daraja likiwachwa wazi kwa matumizi ya wapita njia, huku vivuko vya feri vikitumika kubeba magari na mizigo mizito. Wakati mwingine daraja litafungwa ili kuruhusu meli za shehena kupita ndani na nje ya bandari ya Mombasa, na feri za Likoni zitaendelea kusafirisha watu kwa muda huo maalum. Kulingana na kamati ya dharura ya kaunti ya Mombasa ya kupambana na COVID-19, hatua hii inakusudia kuhimiza utumiaji wa daraja hili na kupunguza misongamano katika kivuko cha Likoni Feri. Hivi sasa kiwango cha watu kidogo hutumia daraja hili kila siku ikilinganishwa na idadi kubwa zaidi ya abiria ya takriban 300,000 wanaotumia vivuko vya Likoni Feri.